Wanasimba wenzangu, kocha Fadlu hatuko naye. Kocha Fadlu alisajili wachezaji Simba na sasa hivi hatupo naye, kakabidhiwa yeye asajili na sasa hivi hatupo naye. Sababu gani Fadlu kaondoka kaenda Raja Casablanca? Fadlu kwamba hajaifuata hela. Simba pale kuna uongozi baba, haueleweki. Yaani uongozi haueleweki. Kuna masnichi pale, masnichi ndio wanayefanya Simba mpaka sasa hivi. Yaani maelewano hakuna kabisa, mashabiki kila mtu anachoongea analalamika. Sasa kwa nini viongozi wetu, kwa nini msiweke sawa? Hivyo Fadlu imagine kafungwa na Yanga mara 4. Hata kama ni wewe, hata ikitokea ila mbuzi kwenda Raja Casablanca utaacha kwenda? Uongozi kwako ndani kwako uongozi mbovu. Ni lazima tu utaenda. Che Malone ameondoka, aliongeaga hicho hicho. Japokuwa nakumbuka sasa hivi Che Malone pengo lake alipo na watu wamemsahau. Ila Che Malone aliondoka. Mwanzo alitaka kuondoka Simba akamwambia tulia baba. Takupa donge nono, takupa hela. Hiyo sio shida yao. Ila Che Malone alichoona, kwa nini uongozi haubadiliki? Shida iko hapo. Sasa wewe jiulize, Fadlu mwenyewe kwa nini kaondoka Simba? Sasa hivi yuko Raja Casablanca. Na Fadlu huyo ndo ametusajilia wachezaji sisi. Haya sasa hivi akikwambia dirisha dogo anawataka wachezaji wake. Simba tabaki tunalia tu. Simba tabaki tunaumia. Wanangu wa Simba, mimi nikihitaji kuhama timu, yani nitahamia Simba na nitaenda Simba. Nyie mlijua mimi nitaenda wapi zaidi ya Simba? Simba ndo iko moyoni mzee. Kwa hiyo uongozi wa Simba, naombeni sana uongozi wa Simba, kaeni makini basi. Ama nyanyaso mpaka lini? Wewe mtu unafungwa mara 6 mfululizo. Aangalie mechi ya hii klabu bingwa juzi hapa juzi watu wamecheza yani chini ya kiwango. Yaani imagine Simba anapata goli anarizika. Goli moja unarizika. Hivi unarizika na goli moja dakika watu wanachomwaga hata dakika za jioni hiyo goli moja bado ndo anaanza kulitafuta. Walitafuta wakati dakika ni 2. Simba sasa hivi